Wa amani unaoongozwa na Waziri wa Usalama Fred Matiang'i unaendelea kwa sasa katika eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo mwandishi wetu John Wanyama yupo katika eneo hilo na tunaungana naye kwa maelezo zaidi.
Bonde hili la Kerio limeshuhudia vifo vingi na vya kinyama, hususan sana kwa watoto na kina mama, na hivi karibuni tumearifiwa kwamba watu takriban 7 wameuawa chini ya muda wa wiki moja ama wiki mbili hivi. Wa hivi punde kabisa tunaarifiwa kwamba ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia ambaye alipigwa risasi nyumbani kwao pamoja na mwenzake. Hao ni wa hivi punde ambao waliweza kupigwa risasi wakauawa. Swala ambalo wakazi wanajiuliza ni lini vita hivi vitaendelea na vitakwisha lini? Siku hii ya leo kuna waziri wa usalama wa ndani, Waziri Daktari Fred Matiang'i ambaye tumeweza kumuona ameingia katika eneo hili la Tot. Tayari ako kwenye mkutano na viongozi ambao wanahusika na masuala ya usalama. Tumeweza kumuona pia gavana Tolgos ambaye ako hapa amefika, gavana wa Baringo pia Kiptis amefika katika sehemu hii, na gavana wa West Pokot John Lonyangapuo, wote wako hapa, na baadhi ya viongozi ambao tumeweza kuzungumza nao, haya ndio wamekuwa nayo ya kusema.
Hata maskari tuwekewe. Unajua ni maajabu kwamba askari anajaa one police station, wanajaa mpaka anashindwa kukaa, na kuna mahali inatakana hawapelekwi. Hata mimi nasikianga siri ati saa ingine wanaogopa.
Najua lawama inatoka kila mahali. Watu ya West Pokot wanafahamia Marakwet, Marakwet wanafahamia Baringo, Baringo wanafahamia pande kutoka Tiaty. Ni kwa sababu ni marginalization, wamewachwa katika hali hiyo. So ni tupange pamoja. Kama
Ya usalama imeingia. Kama kuna support tunahitaji, hatutaki condemnation, matusi. Hii kabla hii, hii kabla hii, hiyo tumekataa. Just come and work with us. Kwanza nyinyi mko na shida mingi area fulani, the other areas more than us.
tarajia kwamba kutoka kikao ya leo mikakati itawekwa kabambe ya kuhakikisha kwamba watu ya Tiaty, watu ya Bandi ya Marakwet, watu ya West Pokot na Turkana kwa sehemu hii wataishi kwa pamoja, maana ni ndugu na dada. So tunatarajia mema.
Viongozi kutoka eneo hili pia wamelaumu idara ya usalama hasa ikiongozwa na Daktari Fred Matiang'i, kwani wanasema kwamba wao wametaja majina ya wale ambao wanasumbua na ni wezi katika maeneo yote, ikianza na Baringo, West Pokot na hata hapa Elgeyo Marakwet. Wanasema kwamba wamepeana majina hayo, lakini idara ya usalama imezembea kazini. Kwa hivyo wao wanalaumu idara hii ama wizara ya usalama kwamba wamezembea na hawafanyi kazi yao.
Haiwezi, national government haiwezi kutawala na kuringa ati hao tu ndio na uwezo ya kulete usalama. Vile vile watu ya county government, vile vile hata community fulani, ni sisi wote lazima tuiweke bidii.
Wale wanasikia mambo ya security. Hawa kulingana na sisi ndio hawajafanya sehemu yao, kwa sababu sisi na jamii pamoja tumekubaliana kwamba wale hawa na hawa ndio wanatusumbua. So wangefanya tu hiyo, kuleta hao kwenye vitabu, kuleta hao kwenye sheria, ingekuwa hii maneno yanaisha.
Bado tumekita kambi katika eneo hili la Tot, eneo hili la Kerio Valley, na tutakuja kwenu kuwajuza ni yapi ambayo yameweza kuafikiwa katika mkutano huo katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.